Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Ambapo taarifa kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF, taarifa hii inaweza kuwa dirisha la usajili na uhamisho wa kimataifa kwa klabu za ligi kuu ya Vodacom VPL daraja la kwanza FDL, daraja la pili SDL na ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite SWPL msimu wa 2021 2022 limefunguliwa leo Julai 19, 2021 na litafungwa Agosti 31, 2021. Klabu zinatakiwa kufanya usajili na kukamilisha uhamisho wa kimataifa katika kipindi hicho. Kama kuna changamoto yoyote inahitaji utatuzi, klabu iwasiliane na idara ya mashindano TFF mapema. Kama ambavyo taarifa hii inaeleza, hakutakuwa na muda wa ziada baada ya kufungwa kwa dirisha. Ni usajili au uhamisho wa kimataifa kwa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu soka Tanzania bara.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.